ZumaridiNews TV.
Mungu anakuengua kabisa kwa sababu hujafuata sauti yake. Na maana sisi tunaongozwa na sauti. Hata wana wa Israeli walitoka Misri kwa kuongozwa na sauti kwa kinywa cha Musa. Anachokisema Mungu anamwambia Musa, nena na wana wa Israeli, waambie wafanye hivi. Huyu aliyesema na wana wa Israeli ndo anasema na sisi ndani ya kiongozi wetu. Na ambao walikaidi sauti ya Musa hawakufanikiwa kufika Kanaani, na wao walikuwa miongoni mwa safari ya kwenda Kanaani, ila walipuuza anayoyasema Musa, wanayakirashi katika roho. Mungu aliyewaengua walikomea njiani. Wale waliotii sauti ya Musa na maana walimtii Mungu aliyemwinua Musa walifika Kanaani. Kwa maana kila sauti inayokuja kwenye madhabahu sio ulaghai, ni kweli tupu. Hata kama ingejirudia mara nane, mkaambia mrudie jambo hilo hilo, na maana Mungu analiona hili jambo halijafanyika inavyotakiwa, mrudie ili alifanye inavyotakiwa. Kwa mtu mwenye uelewa, hata kama angerudia mara nane, anayetambua kuna shida ni Mungu. Akisema turudie, rudia. Akisema turudie, rudia. Wewe ni mwanadamu, huitambui kesho, hutambui mbele yako kuna nani aliyesimama, hutambui. Kama kweli natambua kwamba huyu ni Mungu, na maana hii sauti ni ya Mungu, inatakiwa tuifuate. Anatuongoza kututoa pabaya na kutupeleka Kanaani ya maisha yetu. Anakuelekeza kwamba fanyeni hivi, fanya, fanyeni hivi, fanya, fanyeni hivi, fanya. Tukiwa tunafanya hapo, ndio tumekubali kuongozwa na sauti ya nani? Ya Zumaridi, na tutafanikiwa na tutafika kule tunakokwenda. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wabaki wao kama wao na nyota zetu tuzimiliki. Haleluya.
Tunakwenda kumsifu yeye aliye juu. Hey! Habari, habari, habari. Tunakwenda kurudisha sifa na shukrani.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.